A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bifadlillahi, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu zangu, katika kipindi chetu kipya hiki cha dua ni silaha ya mu'min, tutajaribu kuzizungumzia dua zinazotibu magonjwa mbalimbali ambayo yamwambata mwanadamu kila siku, tukianza na magonjwa ya kawaida, magonjwa kama vile ya kichwa, mafua, masikio, miguu na nini na kadhalika. Ndugu zangu, kwa kuanzia siku ya leo tutaizungumzia dua ya kuweza kutibu ugonjwa wa kichwa. Je, kama unaumwa kichwa, kuna maelekezo ya Mtume na maimamu kwamba utumie dua zipi? Maelekezo yapo na zipo dua za kila aina ya ugonjwa ambao waupata. Hivyo leo tutaanza na dua mbili tukizipokea kutoka kwa Imamu Baqir na Imamu Al-Askari salawatullahi alayhim assalam. Dua ya kwanza, Imamu Baqir alayhi salam anasema, utakapopatwa ugonjwa wa kichwa, kichwa kinaumwa, kichwa kinauma, basi dua ya kwanza inabidi uchukue mkono wako wa kulia uweke katika kichwa chako sehemu ambayo inauma. Kama kichwa kinauma kwa mbele kwenye paji la uso, shika paji lako, na kama kinauma upande, shika upande. Kama kinauma kichogoni, shika kichogoni. Kisha yaseme maneno haya, sema: a'udhu billahi alladhi sakana lahu ma fil barri wal bahri wa ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwa as-sami'ul alim. Narudia tena, a'udhu billahi alladhi sakana lahu ma fil barri wal bahri wa ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwa as-sami'ul alim. Hii ni dua ya kwanza iliyopokelewa kutoka kwa Imamu al-Baqir alayhi salatu wassalam. Ama dua ya pili iliyopokelewa kutoka kwa imamu wa 11 Imamu Hasan al-Askari alayhi salatu wassalam, anasema unachukua maji yale unayaweka katika chombo kilicho wazi, kisha unasoma maneno haya kuyasomea yale maji. Unasoma maneno haya ambayo ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqa fafataqnahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Narudia tena maneno haya, awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Hii aya unasoma, unayasomea yale maji, kisha baada ya hapo unachukua yale maji unakunywa, na maji mengine unajipaka katika kichwa chako, utaweza kupona ugonjwa utakaokuwa wa kusumbua wa kichwa biidhnillahi taala. Haya ndiyo maelekezo ya Mtume na maimamu kunako ugonjwa wa kichwa. Walhamdulillahi rabbil alamin.